Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalam ala alladhina istafa, khususan ala afdalihim wa khatamin nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa kamilifu anastahiki Allah aliyetukuka, Mola wa ulimwengu wote. Kisha sala na salam zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alifikisha ahadi aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Naam, watukufu wa Islam kutoka maeneo tofauti duniani, karibuni mara nyingine tena kwenye halaka yetu ya 50. Namuomba Allah azza wa jalla atukutanishe peponi kama alivyotukutanisha kwenye kipindi chetu hichi. Na kwa hiyo bila kupoteza muda ni kwamba shekhe wetu wa leo ni Sheikh Hussein Malande. Wengi wetu tunamfahamu, tayari ameshatutolea darsa mara mbili nafikiri kama sikusahau. Ni shekhe ambao wengi wetu tunampenda na anatufaidisha sana. Kwa hiyo ningewaombeni inshallah kama kawaida yetu tumsikilize ili atufikishie kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kwacho kwa siku ya kwa jioni hii. Naam Sheikh, ufungue laini yako ili inshallah uwe hewani na upate kutuletea kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akujalia nacho inshallah. Naam Sheikh, karibu, uwanja ni wako sasa. Tafadhali.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallam tasliman kathira. Yaqulu Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionijalia wakati kama huu na kipindi kama hichi nikawa mzima wa afya, na rehma na amani ziwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wowote ambao waliomfuata yeye. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalie hichi kitendo kilichokusudiwa kwa ajili yake, na anijalie mimi nanyi katika mizani ya hasanati yetu siku ambacho kitendo hichi tutahitaji kulipwa, ambao kilichokuwa tutakapohitaji kulipwa kitendo kama hichi siku ambayo isiyokuwa na leo ya leo na iliyokuwa ni muhimu kuliko siku hii ya leo. Amin.
Amin ya Rabb.
Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyotangaziwa hapo mbeleni na mada ambao sikutangulia mimi kuwahi kuizungumza, bali ilizungumziwa na wengi kuliko kabla yangu, bali tu ni kuweza kutanabuhishana ama kukumbushana ili tuweze kukumbuka zaidi yale tuliyoambiwa hapo mbeleni, tuweze kukumbushwa tena, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fadhakir wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, akiambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ukumbusho ni wenye kuwafaa waumini. Nami ni miongoni mwa wale ambao wenye kuwakumbusha, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kuanzia mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, akaweza kutunufaisha na ukumbusho kama huu. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu itakuwa katika mambo ambayo ya kuoga janaba. Inazungumzia katika ghuslul janaba, kuoga janaba. Lakini kabla ambapo hatujazungumzia kuoga kwenyewe kwa janaba, tujue hii janaba yenyewe ni nini na ni kitu gani ambacho kinachosababisha mtu huyu kuwa na janaba. Hiyo ndio itakayokuwa katika kipengele cha kwanza ambacho nitaweza kukizungumzia, na kipengele ambacho cha pili, mambo fulani ambayo huenda yakadhaniwa ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu kuwa na janaba, kumbe sivyo. Itakuwa ni kipengele changu cha pili. Kipengele changu cha tatu kitazungumzia kuoga kwenyewe janaba, nini wanavyuoni wanakuzungumzia na ni nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha namna ambavyo ya kuoga hivyo janaba, ama kuoga kutoa hiyo janaba. Na kipengele cha nne ni hikma gani ambayo iliyokuweko katika kuoga huko janaba. Kisha tuziangalie katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zilizotoka katika nyumba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimetufunza nini katika kuoga janaba na kutoa ishkal ambao iliyokuweko katika hadithi ambazo zinazoonekana huenda labda mmojawapo inapinga ile nyingine. Tuangalie wanavyoni wamezijumuisha namna gani ama wamezikutanisha namna gani, ambazo mpaka kuonekana haya maneno haya na haya hayana utofauti wa aina yoyote, kuwa ni sawa. Na kuonyesha pia katika kipengele cha nne ama cha tano tutazungumzia utofauti wa mwanamme na mwanamke katika kuoga hiyo janaba. Hapo ndipo ambapo nitakapokuwa nitakomea darsa yangu ama nitaishia darsa yangu biidhnillahi albari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapopenda na muda utakaponiruhusu niweze kuifikisha mada yangu mpaka kuifikia yani kiasi kama hicho, na insha Allah nitajaribu kiasi ambacho nitachoweza kuweza kufafanua ili iweze kufahamika zaidi katika hii mada, ili awe yule ambaye aliyekuwa hadhir na yule ambaye aliyekuwa ghaib aweze kunufaika nayo kama vile ambavyo tutakavyonufaika naso sisi tunaosikiliza na tunaosema na watakaosikiliza katika masiku yajayo. Ndugu zangu Waislamu, janaba ni kitendo ambacho ni maarufu ama ni kiongezi ambacho ni maarufu kinachojulikana katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiswahili. Wakati tutakaposema fulani yuko na janaba, tunamaanisha ya kwamba mwanamume fulani akona janaba ya mke fulani ambao ni mke wake, ama mwanamke fulani akona janaba ya mtu fulani ambao ni mume wake. Yanamaanisha ni kitendo ambacho walichokitenda, kile kitendo ndicho kikawasababisha, yani katika kutenda katika kile kitendo kikawasababisha wao waweze kuwa na kitu kinachoitwa janaba. Na janaba hii, kitu cha kwanza ni kutokwa na manii. Manii, mwanaadamu akona maji ya sampuli nne ambayo yanomtoka. Maji ya kwanza ambao ni mkojo, ni baul, katika lugha ya Kiarabu ni mkojo. Mkojo huu hukumu yake ama sheria yake, yule ambaye atakayekojoa basi hana hukumu ya kuoga, bali ana hukumu ya kuosha na kuweza kuuzulu ama kuondesha ule uchafu pale palipotoka ama pale ulipofikia ule uchafu, ikiwa ni sehemu penyewe ilipotokea ule uchafu ama ni sehemu pengine ambapo umevukia kufika ule, yani ile najasa ambayo ni ya mkojo.
Naam Sheikh, samahani kidogo kata kauli.
Haina hukumu ya kuoga.
Naomba samahani kwa kata kauli. Ningependa kukumbusha tu ndugu zangu tukufu wasikilizaji ambao wanasikiliza, ikiwa kwa sababu mada hii ni mada kidogo nzito na ina maneno ambayo kwamba wengine baadhi ya watoto zetu ambao wanasikiliza wanatufuata, inaweza kuwa ni nzito sana, ni lugha nzito kwao. Kwa hiyo tungewaomba wale ambao wanasikiliza na watoto wasio hawajabalighi bado, wangewaweka kando kwa mada hii ili inshallah ni tusiwapotoshe. Nafikiri shekhe, hayo ndio nilikuwa nataka kuchangia tu na kukumbushia tu basi. Naam, samahani kwa hilo. Kwa hiyo ungeendelea.
Shukran.
Tafadhali.
Shukran, umefanya vizuri kwa sababu ni mambo mazito ambayo tutakayokuja kuyazungumzia inshallah.
Naam.
Jambo la kwanza kama hivyo ambavyo tulivyozungumza ni mkojo ambao utakuwa hauna hukumu ya kuoga, bali ni kujiosha sehemu palipotoka ule mkojo na sehemu ambapo ulipovukia sehemu nyingine kufikia katika mwili. Jambo la pili ambao ni mkojo wa sampuli wa pili ambao unaitwa ni wadi. Wadi ni mkojo ambapo unamtoka binadamu hususan mwanaume wakati ambapo anapokuwa amefanya kazi mzito ya kimwili ama kutembea safari ndefu, basi wakati anapokojoa mwanzo wa mkojo wake kunatoka maji ambayo yaliyokuwa ni meupe yasiyokuwa ni manii, yanatoka maji meupe. Kwa wale mnaojua punda, labda maji kama mfano mkojo wa punda ndio unaotangulia, alafu kuja mkojo wa kawaida. Na katika lugha ya Kiarabu unaita wadi. Na maji haya mara nyingi huja alafu kufuatiwa nyuma yake ni mkojo kwa nyuma. Na yoyo pia hukumu yake ni hukumu ya mkojo, ni kuosha ule ni sehemu ambapo yalipotokea ama na sehemu palipotapakaa katika mwili. Hayafai, yani hayamlazimishi ama hayamwajibishi mtu wake kuweza kuoga janaba. Maji ya sampuli ya tatu ambao ni midhia ama ni wadi, ni maji ambao humtoka mwanamume na mwanamke wakati ambapo anakuwa katika istidad ama kujitayarisha na katika kitendo kile ambacho cha kuweza kutenda ile harakati ama action yenyewe ambao ya kujamiiana. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake kumleta huyu mwanamume yakapatikana maji ya sampuli kama hii na mwanamke kupatikana maji ya sampuli kama hii, ili viungo hivi viwili vitakapokutana visiweze kuumizana, vikapatikana ya kwamba kukapatikana yani harakati fulani ambao vitembee viungo hivi viwili kimoja kikimpita mwenzake kwa bila kupatikana na maumivu ya aina yoyote. Na maji kama haya yamekaa kama mfano labda mtu utakapovunja yai, utakapolivunja maji yale ya kwanza ambayo yanayotoka katika yai meupe yamekaa kama yale. Kwa wanaume naona itakuwa ni maarufu, na kwa wanawake pia ambao walikuwa baligh naona itakuwa ni maarufu kwao. Maji haya yanaitwa midhia. Na yoyo hukumu yake maji kama haya ni kama ni hukumu ya mkojo. Ni najasa kwa upande wa sifa ya mkojo, yabidi ioshwe sehemu yalipotoka na kuoshwa katika sehemu palipo yani tapakaa yale maji. Yakifika kwenye nguo yabidi nguo ioshwe kama vile mkojo unapofika katika nguo ioshwe, na itakapofika katika mwili sehemu nyingine labda yaweze kufanya nini? Yaweze kuoshwa. Ni pale ambapo mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib anasema laqad kuntu rajulun midhya, nilikuwa mwanamume ambaye mwenye kutokwa na yani haya midhia, ni maji ambao tuliyozungumza sahihi sifa yake. Anasema fastahiyaitu an as'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimeona haya kwa kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mkwe wangu, yani nikamwelezea hali kama hili, jambo ambalo la haya. Lakini akamtumiliza bwana mwingine ambao ni Miqdad, akamwambia, hebu nenda kaniulizie Mtume Muhammad sallam, nikiwa na hali kama hii hukumu yake itakuwaje? Yani kama ni mtu ambaye ameshuku kwamba labda itawezekana ikamwajibu kuoga janaba. Sasa anataka kujua zaidi Uislamu unasema nini, na ikiwa Uislamu tumeletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Bwana Mtume Muhammad sallam akampatia hukumu ya kwamba hukumu yake ni hukumu ya mkojo na inamfaa kufanya nini? Kuchukua wudhu peke yake, ni kuosha, na hukumu yake ni hukumu ya mkojo. Inafanana, ni tofauti katika sampuli, lakini kisifa yake ni sawasawa na sifa ya mkojo. Haya ni maji ambayo yanaitwa midhia. Maji ya sampuli ya nne ambayo yanatofautiana kisifa na yanatofautiana kihukumu, ambao ni maji ambayo yanaitwa manii. Manii ni maji ambayo mazito, na asili yake Mwenyezi Mungu alisababisha Bwana Adam kuweza kuumbiwa baada ya baba yetu Adam na mama wetu ambao ni Hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya kwamba ni sababu ya sisi binadamu chumbuko letu liwe litokezee hapo. Maji haya, mwenye kumtoka haya maji basi yamwajibu aweze kuoga kiogo cha janaba ama kuoga janaba. Lakini maji yenyewe, dhati ya yale maji yanatofautiana na mkojo, kwa sababu yoyo ni tahara, mkojo ni najasa, haya maji ni tahara. Subhanallah, subhanallah. Kwa nini niseme subhanallah? Ni jambo la kustaajabisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafanya haya maji yawe ni tahara kwa sababu binadamu umbile lake mwenyewe ameumbiwa kutokana na haya maji, ni lazima yawe ni tahara. Aisha radhiallahu anha anasema, ni nini kitachokujulisha kwamba haya maji ni tofauti? Mwenye kutokwa na haya maji ni lazima aoge janaba, lakini maji yenyewe ni tahara, si sawa sawa na katika maji ya sampuli tatu ambayo tuliyotaja huko nyuma, ama mkojo wa sampuli tatu ambao tuliyotaja huko nyuma. Aisha radhiallahu anha anasema, laqad kuntu afruqu min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam farqan fayusalli fi, nilikuwa nasugua nini manii yaliyokauka katika nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ninayavunja vunja, kisha ile nguo akiiswalia bila kuosha bila nini. Yamaanisha yale manii yalikaukia pale katika ile nguo, kisha akafanya nini? Yakavunjwa. Hii ni ishara moja kutuonyesha kwamba yale manii ni tahara, kwa sababu mkojo ukikaukia sehemu lazima ufanye nini? Uoshwe. Yale maji ya sampuli ya pili tuliyotaja ambao ni midhia, ikikaukia sehemu nguo ni lazima ioshwe. Lakini hii haya hayaoshwi, bali unayavunja vunja, na ukiosha ni khiari yako labda, na utakaposwalia sala yako itakuwa ni sahihi na umeswalia katika nguo iliyokuwa tahara na iliyokuwa safi, na utakapoosha kwa kuondoa izala, kwa kuondoa alama ile ambayo iliyokuweko, hakuna shida, khiari ni ya kwako. Naam, manii kama haya pindi ambapo yatakapotoka kwa shahwa, kutokwa na mtu manii kwa sampuli tofauti tofauti, na insha Allah tutakuja kuyaelezea huku mbele, ambapo katika safari yetu ya kukumbushana tunapoelekea. Manii haya yatakapotoka kwa shahwa, basi humsababisha ama humwajibisha mwenye kutokwa na maji kama haya aoge, ama yawe yamemtoka hali ya kuwa amelala, ama yawe yamemtoka hali ya kuwa yeye yani yuko macho hakulala, awe ni mwanamke ama awe ni mwanaume. Jambo lingine ni kukutana mwanamke na mwanamume kimwili. Watakapokutana, yamaanisha kiungo cha mwanaume na kiungo cha mwanamke, pindi kitakapoingiliana viungo hivi viwili, basi huyu mtu imemwajibu aoge janaba, hata kama maji ya sampuli yote tuliyotaja hayakumtoka, kwa kukutana hivi viungo viwili peke yake. Jambo lingine huwa al-istimtaa bil yad, kwa kujistarehesha kupitia mkono.
Mtu akajistarehesha kupita mkono ni haramu, lakini japokuwa ni haramu yabidi tuelezee ili mwenye kutenda hichi kitendo asije akadhania kwamba hakukutana kiungo chake cha kiume na hakikutana na kiungo cha kike basi yeye hawajibu kuoga. La, yamwajibu kuoga ni wakati gani? Lakini atapomwajibu kuoga, yanamwajibu kuoga pindi hata atakapotumia mkono wake, atakapotokwa na maji ya sampuli ya nne tuliyoyataja, ambayo ndiyo binadamu anayoumbiwa. Lakini atakapotokwa na yani midhia ama wadhi, hastahiki kufanya nini? Kuweza kuoga, kwani tulitaja hapo mbele hukumu yake ni hukumu ya mkojo. Atakapotokwa na manii yenyewe ambao ni asili ya kuumbiwa binadamu, nayo humfanya mwenye kutokwa na maji kama hayo aweze kujisikia ladha fulani, na baada ya kutoka kujisikia uchovu fulani katika mwili. Ni maarufu kwa wale ambao waliokuwa baligh. Na hali nyingine ambayo inaomfanya mtu aweze kuoga janaba ni kuweza kuota usingizini. Umelala basi ukajiliwa na mashaitani ambaye yaliyokuja na sura ya binadamu, ikiwa ni mwanamume wewe yaliyokufata, ama ikawa wewe ni mwanamke yaliyokufata. Lakini ni wakati gani? Ni kwa kuona tu kwamba wewe umeona kama ni mwanamume amekujilia, kama wewe ni mwanamke ukaona kama ni mwanamume amekujilia usingizini, na kama wewe ni mwanamke ukaona kama na wewe ni mwanaume ukaona ni mwanamke aliyekujilia, na kama wewe ni mwanamke ukaona ni mwanaume aliyekujilia, ni wakati ule ama kuna hali fulani inayotakikana? Ni hali fulani, wala si kwa kuona kwamba umeota ukaona kwamba mwanamume amekujilia. Ni wakati gani? Pindi ambapo utakapokuwa umeota na ukaamka ukafahamu kwamba usiku uliota ya kwamba umejiliwa na mwanaume, basi kipindi kile ndicho ambacho kinacho, kisha ukaona katika sehemu zako za siri unyevunyevu wa maji, alama ya maji ni ishara ya kwamba wewe umeingiliwa. Wakati ule ndipo ambapo tutakaposema inawajibu ufanye nini? Uoge pindi utakapoona maji. Umeona kwamba umefatwa na mwanaume usingizini, kisha ulipoamka usubuhi ukaangalia katika sehemu zako za siri ukaona kuna unyevunyevu wa maji, basi yabidi ufanye nini? Uoge, yawe ni maji ya hali aina yoyote. Na ikiwa wewe ni mwanamume ukaona hali kama ile, utakapoamka usubuhi ukajiona kwamba athari fulani umetoka maji fulani, basi yabidi uoge. Lakini ukiwa umeota ya ndoto za sampuli kama zile, ulipoamka ukakuta ya kwamba viungo vako vimekauka, hakuna kitu, haikuwajibu uoge. Tuangalie katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, inaashiria ya kwamba pindi ambapo watakapokutana mume na mke, basi yabidi wafanye nini waweze kuoga. Katika hadithi ambayo ilipokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallam idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl, muttafaqun alayh. Pindi atakapokaa mwanamme katika viungo vinne vya mwanamke, kisha akaja na juhudi, bidii, basi imemwajibu aweze kuoga maji. Ni sawasawa awe ya kwamba ametokwa na manii ya sampuli ya nne tuliyoitaja, ama asitokwe na manii, ama akatokwa na maji ya sampuli ya kwanza tuliyosema, ama asitokwe. Kwa kukutana viungo hivi viwili, kukakutana ya kwamba kiungo cha kiume na kikakutana kwa kiungo cha kike, kusitoke maji ya aina yoyote, lakini bimujarrad kukutana tu viungo hivi viwili, basi imewajibu afanye nini? Aweze kuoga, ama imewajibu watu hawa wawili waweze kufanya nini? Waweze kuoga. Wanasema wanavioni ashu'ab al-arba, katika hiki kalima cha shu'ab al-arba wana kitafsiri maana nyingi sana. Wanasema ya kwamba ni mapaja na miguu, na inasemekana ya kwamba ni miguu na mikono, na inasemekana maana nyingine.
Lakini kusudio ya kutaja haya mambo yote ni fumbo ama ni kufunikwa, umefunikwa uhakika wa ile jambo ambalo linaokusudiwa. Nikisema hivyo namaanisha kuliko tutaje lile jina la lile kitendo moja kwa moja ikafunikwa na vikaletwa hali kama hii, na maana yake ni kujamiiana mwanamme na mwanamke wakati watakapokutana, viungo hivi viwili vikakutana, mwanamke akakutana na mwanaume, basi tayari kuoga kimwajibu bila ya kutokwa na maji ya aina yoyote katika haya tuliyoyataja. Na wajibu wafanye nini? Waweze kuoga janaba. Ama takapokuja harakati mwanamke akamgusa mume wake kupitia mkono, ama mwanamme akamgusa mke wake katika sehemu za siri kupitia mkono wake, wakagusana mpaka zikaja katika maji ya sampuli hizi mbili ambazo tulizozitaja huku nyuma, ambayo isiyokuwa katika sampuli ya nne, na maanisha maji yenye kuumbiwa kiumbe cha binadamu chenye hayakutoka, lakini kumetoka harakati hizi zingine. Na harakati zilizofanyika ni za kugusana kwa mkono kwa mkono, ambao wanaita wanavyoni istimtaa. Ni starehe ambao inaofanyika ama ni maandalizi ya kuendea kile kitendo kabla hakijafikiwa. Kwa hivyo inamaanisha wakati kama huo watafanya nini? Hawaitofaa kuoga janaba kwa sababu ama kutakapotokezea harakati yote, labda umekuwa katika harakati kama ile ya kuweza kugusana na mke wako, ukatoka maji kama haya ambao umedhiaa yakatoka, kisha ukapata yani mawasiliano ya kwamba kuna jambo la haraka ambalo linatakikana ulifanye, ama ukasikia mtoto ameanguka kwenye maji, ama mtoto ameanguka kwenye moto, ama kumetokezea shida fulani ambayo inastahiki kazi kama ile iweze kukimbizwa wakati ule, iweze kufanya nini, iweze kutekelezwa wakati kama ule, na action hamkuifanya, bali mulikuwa katika maandalizi ya kugusana gusana na mkono, haitofaa. Ni kama vile tulivyosema huko mbeleni, hukumu itakuwa ni hukumu ya mkojo. Je, kama kiungo hichi kitakapokuwa mwanamme kamlalia mke wake kwenye mapaja tu, ama mwanamme kamlalia mke wake kwenye mapaja, havikufikiana hivi viungo viwili katika sehemu yenye asili haikufikiana, haitowajibu kuoga mpaka kutakapotoka maji ambayo tuliyasema ambao ni manii, ama vitakapokutana viungo hivi vyenyewe viwili ambavyo vilivyokuwa ni asili. Katika hadithi ambayo ilipokewa na Ahmad na Muslim na Abi Sa'id na Ibn Mus'ab, anasema Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amemfata Aisha radhiyallahu anha, amemfata Aisha kwa kuweza kumuulizia masala ya dini. Anasema, inni uridu an as'alaka an shay wa ana astahi mink, mimi nataka kukuuliza jambo ikiwa wewe ni bibi wa Mtume, lakini nakuona haya. Faqala sal wala tastahi fa inma ana ummuk, akamwambia usione haya niulizie, wala usione haya niulizie, hakika mimi ni mama yako. Akamuulizia ani rajul, saalaha ani rajuli yaghsha wa lam yanzil, akaulizia kuhusu mwanamume ambaye amemwingilia mke wake lakini hakutokwa na mani. Faqalat, akasema, yani swali hili linasema kwamba mwanamume aliyomjamiia mke wake na hakutokwa na maji ya aina yoyote, je, inamfaa kuoga janaba? Inamfaa kuoga? Swali liko hapo. Akamjibu, anna nabii sallallahu alayhi wasallam idha asaba qala, yani idha asaba alkhitanu khitanan faqad wajaba alghusl. Katika riwaya nyingine anasema idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghusl, ya kwamba viungo viwili vilivyotairiwa, kiungo kilichotairiwa kitakaposibu ama kugusa kiungo kingine kilichotairiwa, basi imewajibu wafanye nini? Waweze kuoga. Hapo ndio maana yake ya kwamba mwanamme na mwanamke watakapogusana katika maumbile ambayo ya asili yatakapofikiana kiungo hiki kikafikia kiungo kingine, basi inawajibu wafanye nini? Waweze kuoga. Na hapa wanasema wanavyoni, wala budda min ilaji bilfi'l, hapa ni lazima kupatikane ya kwamba kwa kitendo ya kwamba kiungo hichi cha kiume kiweze kuingia katika kiungo cha kike. Ama mujarradul masi min ghairi ilajin fala ghusla ala wahid minhuma, ama kwa kugusa tu kama vile tulivyosema hapo mbeleni, kugusa kupitia mikono kisha yakatoka katika maji ya hali nyingine tuliyohitaji isiyokuwa mani, haya hali ya mwisho, basi anasema haiwajibu mmoja wao kuoga, bali ni kuweza kujioshaosha katika sehemu zile ambazo zilizofikiwa fikiwa na haya maji ya sampuli nyingine, na inafaa mtu wake aweze kuswali. Ama akioga anaweza kuoga mwenyewe, lakini sio kiogo cha janaba. Ama kutokwa na manii kwa hali aina yoyote, kama vile ambavyo tulivyoitaja kwa kutumia mkono ama kwa kugusana gusana mtu na mke wake, ama kwa kuangalia katika mapicha ambayo ya kinyama yaliyokuwa yamejaa katika ma YouTube ni haramu. Lakini tunatoa mfano ya kwamba hata mtu itakapomfikisha hali kama hile kwa kuangalia mapicha kama yale ikamfikisha aweze kutolea kutoka na maji ya sampuli ya nne haya ya mwisho ambao Mwenyezi Mungu akafanya ni chanzo cha kuumbia binadamu, inamfaa mtu wake afanye nini? Aweze kuoga. Katika hadithi ya Abi Said anasema Bwana Mtume sallallahu anasema almau min alma, maji hutokana na maji, na maanisha utakapotokwa na maji yabidi ufanye nini? Uweze kuoga. Katika hadithi ya Ummu Salama anasema anna Ummu Sulaim qalat ya Rasulullah inna Allah la yastahi min alhaq, Mwenyezi Mungu haoni haya kusema ukweli. Fahal ala imra'atin ghuslin idha ihtalamat wa fi riwayatin min ghuslin idha ihtalamat qala na'am idha ra'at alma, rawahu shaykhan wa ghayruhuma. Anasema Ummu Sulaim anasema Mwenyezi Mungu haoni haya kwa kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu haoni haya kusema ukweli. Swali langu ni hili, mwanamke wakati atakapoota kwenye usingizi ya kwamba amefuatwa na mwanamume ama ameingiliwa na mwanamume, je, inamwajibu aweze kuoga? Bwana Mtume sallam akasema nini? Idha ra'atil ma, kama vile tulivyosema hapo mbeleni, atakapoona maji. Lakini utakapokuwa kwamba umeota tu na ukipoamka ukaona sehemu pamekauka, basi haifai ufanye nini? Uweze kuoga. Lakini wanasema wanaviona, je, umeamka na ukapakuta pale sehemu pamekauka, na baada kidogo ukaona kumekuja unyevu wa maji, yafaa uoge. Hiyo ni ishara moja kukuonyesha kwamba kitendo kilitendeka. Kama patakapobakia pakavu vile vile, basi itakuwa wewe ufanye nini? Uko msafi na wala haikuwajibu kufanya nini? Kuweza kuoga. Kuna masala, je, wakati nilipoona hivyo na ikaja tena nikaswali swala, niliposwali swala asubuhi nikajiona hali kama hiyo, ni masala mengine hayo ambayo yanahitajika wakati mwingine kuweza kuyafafanua zaidi inshallah. Anas radhiallahu anhu anasema fi mar'atin tara fi manamiha ma yara ar-rajul, mwanamke kuona katika usingizi wake kile anachokiona mwanaume, inamaanisha ni kuota, na uhakika kabisa anamaanisha ya kwamba atakapotokwa na mwanamke maji kama vile ama anavyotokwa ni mwanaume, ama mwanamke atakapotokwa maji kama vile anavyotokwa na mwanamume, afanye nini? Mtume anasema taghtasil. Katika riwaya anasema Ummu Salama, wa hal yakunu dhalik? Mtume anasema yabidi aoge ikiwa ameona akatokwa na maji kama vile mwanamume anavyotokwa maji.
Ya kwamba alipoamka akaona kwamba yamerukwa na maji yale ya maumbile ambayo tuliyosema, yanao asili yake Mwenyezi Mungu akafanya ni chanzo cha kuumbiwa binadamu ama sababu za kuumbiwa binadamu. Sasa huyu mwanamke alistaajabu sana, akasema wa hal yakunu dhalik, je, hilo jambo linastahiki kweli kuwa na linawezekana kweli? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, naam, famin aina yakunu shibha, je, kufanana kunatokea wapi? Kama mwanamke hatokwi na maji kama vile anavyotokwa na mwanamume, maji yale ya manii yenye kuruka, je, kufanana huku kunatokea wapi? Mtoto mpaka akawa anafanana na baba yake, ama akafanana na ukoo wa baba yake, ama mtu katika familia ya baba yake, ama mtoto akafanana na mama yake, ama akafanana mtu katika familia ya mama yake, inasababishwa ni nini ama inatokea wapi hali kama hii, ikiwa kwamba mwanamke hatoki ni maji? Wanavioni wanasema wakati ambapo mwanamume na mwanamke watakapokutana, yakatangulia maji ya mwanamume kutoka, yakatangulia katika mfuko wa uzazi, kisha maji ya mwanamke yakaja kwa nyuma, basi yule mtoto anafanana katika sura ya baba yake ama hufanana na mtu katika familia ya baba yake. Na pili, maji ya mwanamke yatakapotangulia kutoka kuingia katika mfuko wa mzazi wa kizazi, kisha mwanamume maji yake yakaja nyuma, kutokea mtoto akafanana na sura ya mama yake ama mtu katika familia ya mama yake. Naam. Na hapa kuna sura ndogo ambao nataka kuitanabuhisha kuweza kuifafanua kidogo, ili isiwe ikaingia giza kidogo kwa watu kuweza kuifahamu. Mathalan, ni mtu hutokwa na manii. Kisema manii, sipendi kurudia rudia sana, napenda tufahamu. Nikisema manii nakusudia ni maji yale ambayo yanamtoka mwanaume ama mwanamke, na kwa hayo maji Mwenyezi Mungu akayafanya ni sababu ya maumbile ya wanadamu. Kwa hivyo mtu atakapotokwa na manii bila ya kujisikia ladha yoyote, yamaanisha hakukutana na mke yoyote, awe ni wa kihalali ama ni wa kiharamu, wala haikutokezea mgusano wa aina yoyote ama matamanio ya aina yoyote, ama kutumia mkono ama kuangalia mafilmu ambao ya kipunda, vitendo vya kipunda vinavyofanyika, basi ikawa tu wakati anapokojoa manii yakawa yanaruka, ama kifikia kwenye kipindi fulani cha baridi huwa kama hivyo, ama ukifikia kipindi fulani cha joto huwa kama hivyo. Anapokojoa anaona manii yameruka. Mtu kama huyo hafai kuoga kwa sababu moja ama nyingine. Katika hadithi ya Ali Abi Talib radhiallahu anhu anasema katika shurti ya kuoga ni kuoga janaba ambayo imepokewa na Abu Daud, anasema fa idha fadat almaa faghtasil, yatakapotoka maji basi uoge, ni maji yenye kuruka. Lakini anasema Mujahid katika hadithi ambayo inafasiriwa na Abdullah ibn Abbas, utaangalia ni wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, imetokea na hali ya namna gani mpaka tukaweza kukataja kisa kama hichi. Anasema Mujahid, bainama nahnu ashab ibn Mas'ud alqan fil masjid, hali ya kuwa sisi ni wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud, tumekaa mzunguko katika masjid. Katika wanafunzi wao walikuwa ni Taus wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrama na Ibn Abbas. Wakati kama huu ambao ndio mwalimu wenyewe wanafunzi hawa tuliowataja, qaimun yusalli, alikuwa anaswali. Aqbala alaina rajulun, amekuja bwana mmoja. Faqala hal min muftin, akauliza swali akasema, kati yenu kuna mtu yoyote mufti?
Mufti ni mtu ambaye aliyokuwa na ilmu ya dini, Mwenyezi Mungu aliyompatia fahamu ya dini. Je, kati yenu kuna mtu aliyekuwa na fahamu ya dini ya kisawasawa, mutafaqih? Qulna sal, wakamwambia uliza swali lako. Ni kama kwamba wamejishukuru na kiasi cha elimu ambacho walichokuwa nacho. Akasema yule bwana, inni kullama bultu tabaahu alma'u dafiq, mimi kila ninapokojoa kufuatwa na maji yenye kuruka ambao ni manii, ya kwamba unatokwa na manii mara moja yenye kuruka. Wakamuuliza, faqulna alladhi yakunu minhu alwalad, je, ni maji yale ambayo yanasababika Mwenyezi Mungu anaombia kwamba binadamu? Qala na'am, akasema ndiyo. Qulna alayka alghusl, ayabidi uoge wewe, uko na janaba. Yule bwana alipoambiwa akafanya nini? Fawalla ar-rajulu wa huwa yarji'u, yule bwana akageuka kwenda. Jawabu lake ameshalipata kwamba ina mwajibu aoge kwa sababu ametokwa na manii. Ibn Abbas ambaye ni mwalimu alikuwa anaswali kama tulivyoelezea, akaharakisha swala yake, anaona ni hasara inaanguka, na ule bwana anarudi na makosa. Qala Ikrama, ala Ikrama akasema, anasema Abdullah ibn Abbas akamwambia Ikrama, alayya birrajul, niitieni huyo bwana, huyo bwana mlimjibu huyo swali sahihi, niitieni haraka. Yule bwana alipoitwa, hali ya kuwa Ikrama ako katika kumwita yule bwana, alipokuja, wa aqbala alaina Abdullah ibn Mas'ud akawageukia wanafunzi wake, faqala araaitum ma aftaitum hadha ar-rajul an kitabillah, akaambia haya mliomjibu huyu bwana yanatoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni fahamu yenu mlioifahamu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ama namna gani? Qulna la, wakasema tukajibu hapana, hivyo tu hatujatoa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akawauliza, fa an rasulillah, je, mmeyatoa kwa Mtume Muhammad sallam katika hadithi za bwana Mtume sallam? Qulna la. Akasema fa amman, mmeyatoa kwa nani sasa? Ikiwa hamkuyapata kwa mwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, hamkupata katika hadithi za Mtume sallam, mmeyatoa kwa nani? Qulna an ra'yina, wakasema tumemjibu ni kutokana na maoni yetu, tumeona hivyo tu ndivyo tulivyomjibu. Qala fadhaka qala Rasul sallam, anasema kwa sababu hiyo Mtume akasema faqihun wahidun ashaddu ala shaitani min alfi abidin, mwanachuoni mmoja, mjuzi mmoja katika dini ni mshindi kwa shaitani kuliko watu wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ilmu 1000. 1000 watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ilmu wameshindwa na mjuzi mmoja ambaye mwenye ilmu. Shaitani ni mshindi wa shaitani kwa sababu vitendo vyake anavitenda kwa ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kusikiliza ni kweli inatukumbusha, lakini misingi ya dini yetu imejengeka kiilmu. Tutafuteni mashehe waliokuwa na karibu na sisi, tafuteni njia ambazo tunaweza tukasoma dini yetu kuweza kuifahamu, kwani dini hii mpaka kutufikia sisi leo imetokana na nini? Imerithiana kutokana na kusomesha wengine kwa wengine, wengine kwa wengine, mpaka ikaweza kutufikia sisi. Kwa hivyo tufanyeni bidii, hata kama hatujakuwa katika level ambayo ilikuwa hali ya juu, basi tuwe na mbili tatu tunaweza tukafahamu tu swala yetu. Je, swala inaharibiwa na nini? Je, itakapoharibika swala husaiwa na nini? Je, nikiwa na hedhi nitajitaharisha namna gani? Je, ni shuruti gani ambazo zinazosihi katika nikaha ni nini? Mambo mengi yanaharibika ambayo yanayotendeka kinyume cha sheria, ambao ni mambo ambayo yalikuwa ni basit, mtu anaweza kuyarekebisha yeye mwenyewe bila kumtafuta shekhe fulani wala fulani. Kwa hivyo tunaona hawa bwana wameharibikiwa na jambo fulani katika kuweza kujibu maswali haraka haraka katika bila ya ilmu yote. Yule bwana alipokuja, Abdullah ibn Abbas akasema, anamuulizia yule bwana, araaita idha kana dhaka minka, unaonaje wakati ambapo una katika hali hiyo ambayo unaoisema itakapokutoka?
Hali hiyo wakati itakapokutoka unajisikia namna gani? Atajidu shahwatun fi qalbi, unajisikia ladha katika moyo wako, hujisikia testi yoyote? Yule bwana akajibu la. Akamuuliza, je, unajisikia ya kwamba unakuwa kwamba umedhoofika, yani huchoka? Kwa sababu kawaida ya manii pindi anapotoka humchosha ule mtu mpaka huwa taabani. Akajibu ule bwana akasema, hapana, yani chozi yanaruka, wala sijisikii ladha yoyote, sisikii tasti ya aina yoyote, wala sijisikii kwamba kuchoka kwa aina yoyote. Qala yujizika minha alwudu, akamwambia inakutosheleza kuchukua wudhu tu. Hiyo ni hukumu ya mkojo. Inamaanisha pindi atakapokutoka ugonjwa, ni maradhi hayo, na Mwenyezi Mungu atulinde nao na amlinde na kwa kila Muislamu, ya kwamba utakapofikia hali kama hii, basi utakapoona katika hali kama hizi tunazozitaja kutokwa na manii bila matamanio, kujisikii testi yoyote ambayo ladha yoyote wakati ambapo yanapokufanya nini, yanapokutoka, basi ndugu yangu Muislamu usijisumbue kunini. Lakini umekaa unaangalia filmu zile ambazo za nini, ukasikia umetokwa na manii, ukaangalia mwanamke fulani ya kupita ukajisikia hali kama huu, huu ni ugonjwa namna nyingine, kwa sababu unajisikia ladha tayari, lakini imetajwa ni hali ya kawaida, wala hujisikii hali yoyote, wala hakuna sababu yoyote iliyosababisha katika sababu ambazo zenye kusababisha kutokwa na hayo maji. Naam, tutaingia namna gani ambapo ya kuoga sasa. Hiyo ni katika hali ambayo tukitoa ishkali ndogo ambapo labda utadhania na ujue kabisa ni sababu gani ambayo inakusababisha uweze kuoga katika mwogo. Tutakuja ujue kwanza ni hikma gani ambayo iliyokuwepo katika kuoga. Hikma ni busara. Wanasema wanavioni katika kuoga kuna hikma. Hikma ambayo iliyokuweko ndani yake, kwa sababu mwenye kutenda kitendo ambacho cha ndoa, yani ya kwamba kajamiiana yeye na mke wake, mwenye kutenda kitendo cha ndoa, basi pindi anapotokwa na yale manii kumchosha na kumfanya kuwa yeye kuwa ni taabani kabisa hoi, kwa sababu harakati alizozitumia zilikuwa ni nyingi, na maji haya yalifanya kukusanyika kutoka msafara wa aina mbali. Ndio wanavyoona akasema yakaitwa junubun, kutokana na umbali, maji haya yametoka sehemu ya mbali kabisa. Sasa kutokana na haya maji safari mbali yaliyotumika kukusanyika mpaka yakaja kukusanyika sehemu moja kutoka, basi ni harakati nzito iliyofanyika pale. Sasa mtu yanapomtoka yale maji, viungo vyote hulainika. Sasa vitakapovilainika viungo na harakati ya mzunguko wa damu pia unakuwa uko mdogo. Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake Subhanahu wa Ta'ala, akaweka amri ili viungo vile viweze kurudishwa katika hali yake ya kawaida, kuweze kuogwa. Kuoga kama kule kukarudisha kwamba kuondoa uchovu na kuleta nguvu na uchangamfu wa damu katika mwili. Allahu akbar. Na mengi katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hikma kubwa sana ndani yake, hikma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ya kwamba faida zake ziko nje kabisa ambazo zinazoonekana, na kuna zingine hazina ambazo huwezi ukafanya nini ukazigundua, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini, amezificha, wala hakuna yote ambaye aliyoonyeshwa. For example, tukiulizana kwamba kuhusu habari ya kuoa, faida zake ziko nje zinaonekana, lakini tutakapoulizana kwa nini wakati ambapo kwa kuhalalisha wanyama fulani, mbuzi umchinje, ng'ombe uchinje, ngamia uchinje, samaki kwa nini asichinjwe? Ni mdogo, kwa sababu ni mdogo. Kuna samaki wakubwa ambao wenye kushinda mbuzi na ng'ombe, kwa nini wasichinjwe?
Naam, hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye kuijua. Kuna baadhi ya hikma ziko nje kabisa, imefunguliwa kwa wale aliyokuwa alim na asiyekuwa alim. Kuna zingine zimefichwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio mwenye kuzijua. Naam, ndugu zangu Waislamu, hizo ni katika siri ambazo ziko katika kuoga. Ama kuoga, kabla hatujaingia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuweze kutoa mfano wa haraka haraka iweze kufahamika, alafu tutarudi katika hadithi tuangalie Bwana Mtume sallam alikuwa ni namna gani akioga. Wanavyoni wanasema kuoga kwa kawaida na kuoga kwa ajili ya janaba kwanza kuna tofautishwa ni nia peke yake. Nia ndiyo kitu ambacho kinachotofautisha, na nia ndiyo ni mwongozo wa binadamu, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya kuoga huku kwa janaba kukawa ni amri na ikawa ni ibada. Ukakutana na mke wako ukapata thawabu, na ukaoga kwa ajili ya kutoa hii janaba ukapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye amefanya nini? Amekuamrisha ukafanya nini? Ukauoge. Kwa kuoga kule ikawa nini kwako? Ni thawabu, kwa sababu umetimiliza nini? Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa in kuntum junuban fatahharu, mtakapokuwa janaba jitaharisheni. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotoa. Kwa hivyo wakati unapooga kwa kutenda vitendo ambavyo tulivyovisema, umetimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuko katika harakati ambao ndio hauwezi kufanya ibada yote ukiwa katika hali kama ile. Naam, ni lazima uwe na nia. Nia hii kuna maongezi ya aina tofauti tofauti yanaongewa. Ma anzalallahu biha min sultan, maongezi ambayo talaffuz fulani ambayo yanayotamkwa. Faminhum man qal, wale ambao wenye kusema wakati anapotoa janaba na anaitakidi kama hakusema hayo maneno ya kwamba pia itakuwa ya kwamba kitendo chake hakijatimia na hajakifanya. Nawaitu rafa'u al-hadath al-akbar au al-asghar aghlab wama ashbaha dhalik, ya kwamba nanuia kutoa hadathi kubwa, nanuia kutoa janaba, nanuia kutoa hadathi ndogo. Waman qala aniyatu bilqalbi wa talaffudhu biha sunna, wengine wakasema kwamba ni nia ni moyoni, kuitamka ni sunna. Walakin tujue ndugu zangu Waislamu, mata yakunu sunna sunna, ni wakati gani sunna itakapokuwa sunna? Sunna ma athbata ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, kile kilichothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndicho kinachoitwa nini? Sunna. Kilichothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallam ndio huitwa sunna, na kukitenda kwake mtu hupata thawabu. Ama nia kwa kuoga janaba, ama nia ya kuitalaffuz, na maanisha talaffuz, kuitamka nia kwa kuoga janaba, kuitamka nia kwa ajili ya kuchukua udhu, kuitamka nia kwa ajili ya kufunga Ramadhani. Haya mambo si mambo yaliyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nia ndiyo humtofautishia mtu kuweza kujua kwamba hichi kitendo alikitenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hichi kitendo amekitenda kwa ajili ya jambo la kawaida. Ameogwa kwa sababu hakuna janaba, ameoga kwa sababu yeye amejisikia joto kwamba akiwa anatoa joto kwenye mwili, ameoga kwa sababu akona uchafu anaweza kutoa uchafu, ameoga kwa sababu yeye mwili wake amejisikia mzito, anaoga ili aweze kujisikia uchangamfu. Anaoga kwa sababu akona janaba, anataka kutoa janaba. Nia ndiyo inaotofautisha. Utakapoingia chooni umeingizwa kwa sababu gani? Umefata haja ndogo, umefata haja kubwa, umeenda kuoga, unaoga kwa sababu gani? Nia tayari ina control. Ndio pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kila kitendo kutokana na nini? Na nia. Ikiwa mtu hako na nia, akiwa anatenda mambo fulani, tutasema ni mwendawazimu, kwa sababu hana Target yoyote ambayo unayotenda. Ni mtu umetoka hapo umetembea, ulipofika New York City unauliziwa, unashindwa kufahamu wewe, kwani mimi nimefuata nini hapa? Nimeletwa ni nini? Ni wazimu ama ni akili? Usema uko na akili, uko na wazimu. Kwa sababu ikiwa umetoka state nyingine mpaka kufikia state nyingine, kilichokuleta hukijui na sababu iliyokuleta huijui, na nia ndio inomfanya mtu aweze kuweza kufanya mambo fulani kwa ajili ya kukusudia. Ni kukusudia jambo fulani ambao unaulikusudia, hiyo ndiyo nia. Naenda kuoga kwa sababu niko na janaba. Naam, sitaki kuweza kurefusha sana katika hiyo bahari kuingia. Baada ambapo utakapotia nia ya kwamba wewe unaoga kwa ajili ya kutoa janaba, fanye nini? Jambo la kwanza, kabla hatujakuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza utaosha mikono yako. Utaosha mikono yako. Baada ya kuosha mikono yako, nikimaanisha mikono simaanishi kwamba ni viganja. Unaosha mikono ya kwamba ni mkono mzima kuanzia kwenye vidole mpaka katika mkunjiko wa pili. Unauosha mkono na unaosha mkono mwingine kwa hali kama hiyo. Hatua ya pili ambayo utakayoifanya, sahau tuko katika hatua ya kuoga. Baada ya kuosha mikono yako kwa ukamilifu, yamaanisha mkono kuanzia kwenye kiganja mpaka kufikia katika mkunjiko wa pili, mikono yote miwili uioshe hivyo. Hatua ya pili utakayoichukua ni kuweza kuosha kiungo chako cha siri. Ukioshe vizuri sehemu yako ya siri, uioshe vizuri, na sehemu ambapo unapodhania kwamba uchafu unaonekana ama unapodhania kwamba uchafu unaweza ukafikia, upaoshe kuanzia sehemu ya siri na mpaka sehemu ambapo panapoonyesha yale manii ambayo yamefikia fikia. Na lengo ya kufanya hivyo, kwa sababu wakati utakapokuwa unaoga hautohitaji sehemu hapo upaguse tena, na kwa kukagusa kwake itakuwa udhu wako utaharibika. Kwa hivyo ndio maana ukaambia hakikisha upaoshe vizuri, kwa sababu utakapokuwa unakuja kuoga hautokuja kupagusa hiyo sehemu, ila isipokuwa maji yatapitia wenyewe. Kwa hivyo baada ya kuosha mikono ni kuosha tupu yako na sehemu zako za siri na sehemu unapodhania kwamba huu uchafu labda utakuwa umefanya nini, umefikia. Hatua ya tatu, kwa wudhu. Uchukue wudhu kwa sala. Wudhu huu ambao utakayochukua, na kawaida ya kuchukua wudhu ni lazima utaje jina la Mwenyezi Mungu, Bismillah. Umtaje Mwenyezi Mungu wakati unapochukua wudhu, lazima utaje jina la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume sallam anasema kullu shay'in lam yuzkar fiha bismillahir rahmanir rahim fahuwa khidajun fahuwa khidajun fahuwa khidaj. Chochote hakitotajiwa ambacho hakitotajiwa jina la Mtume, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiko nusu, kiko nusu, kiko nusu, hakijakamilika. Kwa hivyo uchukue wudhu kwa kumtaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali liko hapa. Sheikh Umar, wakati kama umeisha nikumbushe inshallah.
Inshallah utafanya hivyo inshallah. Naam.
Yabidi ufanye nini? Umtaje Mwenyezi Mungu. Sasa swali liko hapa. Je, wakati uko ndani ya choo Mwenyezi Mungu unaweza ukamtaja jina lake? Unaweza ukasema bismillah ukiwa ndani ya choo? Je, unaweza ukataja bismillah hali ya kuwa wewe uko uchi? Hapa nataka kutoa ishkal, kwa sababu nasikia baadhi ya mashehe wakati wanapozungumza pia huwa huteleza hapo. Naam, unaweza ukamtaja Mwenyezi Mungu ukiwa ndani ya choo. Unaweza ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ndani ya choo, ukiwa unachukua udhu unaweza ukasema bismillah na ukiwa ndani ya choo. Naam. Tutasema unamtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Kwanza uko uchi. Ya pili, sehemu palipokuwa hapo itakuwa ni sehemu palipokuwa pana najasa. Ikiwa Sehemu pako najasa, hakuna dalili iliyokataza kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya choo. Ikiwa hakuna dalili iliyokataza kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya choo, fal aslu ibah. Arudi kwenye asli, inafaa. Inafaa vipi? Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema mmoja wenu wakati amekaa katika haja yake asimtaje Mwenyezi Mungu? Ni kweli Mtume amesema wakati mtu amekaa katika haja yake, haja ya kubwa, amekaa, asimtaje Mwenyezi Mungu wala asiongee. Akiwa katika haja yake ndogo asimtaje Mwenyezi Mungu wala asiongee. Lakini ni wakati wa haja, si akiwa chooni, ni wakati wa haja. Yamaanisha wakati ambapo uko katika haja yako ndogo haifai kumtaja Mwenyezi Mungu. Wakati uko katika haja yako kubwa haifai kumtaja Mwenyezi Mungu. Imezungumzwa indal haja, wakati unapotenda haja yako, sio ukiwa ndani ya choo. Tutaangalia katika vitabu vidogo vidogo tu vya adhkar, katika vitabu vya Hisn al-Muslim, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema alipoiwekea anwan dua ya kuingia chooni, duau dukhulul khala, dua ya kuingilia nini chooni, ya kuingilia chooni. Yamaanisha ikiwa ni dua ya kuingilia chooni inasomwa wakati gani? Inasomwa ukiwa uko nje ya choo ama ukiwa uko ndani ya choo? Inasomwa ukiwa uko nje ya choo, kwa sababu uko na haja ya kuingia chooni. Naam, duau khuruju min al-khala, dua ya kutoka chooni unaisoma wakati gani? Unaisoma ukiwa uko nje, unaisoma ukiwa uko ndani. Yamaanisha unaisoma ukiwa uko ndani, kwa sababu anasema minal khala, kutoka chooni. Uko ndani ya choo, unatoka ndani ya choo. Ni mfano mdogo tu ambao unaonyesha wakati unapoingia, unapotoka chooni unasema ghufranak, alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ghufranak, ghufranak, al-ghaffaru min asma'illahi al-husna, Ghafari katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni ana al-Ghaffar, Mwenyezi Mungu anasema mimi ndiye Ghaffar. Kwa hivyo ukisema Allah, ukisema Rahman, ukisema Rahim, Al-Malik, Ghaffar, yote ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umelitaja jina la Mwenyezi Mungu kwa ndani ya choo. Ni wakati gani sasa tumekatazwa? Tumekatazwa wakati ambapo umekaa kwenye haja usiongee, usipokee simu ukiwa wewe umekaa unatenda haja yako kubwa, wala usifanye nini, wakati umekaa katika haja yako ndogo usiongee na mtu. Utakapomaliza unafaa kuongea. Kwani wakati mtu anapokutana na mke wake yuko uchi, yuko uchi na ametajwa kwamba aweze kusoma askari fulani, bismillah jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Yuko katika harakati ya kutenda ile jambo, tayari ameshavua nguo zake zote na anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo naona kama hakuna ishkali katika kumtaja Mwenyezi Mungu ukiwa umevua nguo, lakini kataka kutoa giza. Je, ndani ya choo? Ndani ya choo hakuna dalili ambayo iliyokataza ambayo kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya choo, lakini imekatazwa kumtaja Mwenyezi Mungu wakati ambapo umekaa katika haja yako. Kwa hivyo kama hakuna dalili iliyokataza, fal aslu ibah, inafaa. Kwa hivyo utakapochukua udhu wako umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillah, walaysa bismillahir rahmanir rahim, bismillah faqat. Kwa hivyo utakaposema bismillah, ni namna gani utakapochukua udhu? Utachukua udhu wako kama udhu wa swala. Tulisema uoshe mikono yako kwa jumla, uoshe sehemu zako za siri. Sasa unaenda katika kuchukua udhu, ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ismu yake, kisha unachukua udhu kama udhu wa swala, kama udhu wa swala. Na tutatoa ishkali hapa insha Allah ambayo inakuja katika hadithi itakayokuja insha Allah. Tutaangalia wanavyuoni wamesema nini. Utachukua udhu kama udhu wa swala. Utakapomaliza udhu wa swala unachukuliwa namna gani? Udhu wa swala, kwa sababu nikizunguka pahali pengi naweza kukuta kuna watu wanafanya makosa katika kuchukua udhu. Inamaanisha mistake hii itakapotendeka pia mpaka kwenye swala inafikia, kwa sababu itakapochukua udhu hakuna swala pia itakuwa hakuna tayari. Tofauti na janaba. Udhu baada ya kuosha viganja viwili, Na kusukutua na kupandisha maji puani. Al-istinshaq maana yake ni kupandisha maji puani. Sasa utaona baadhi ya watu wakati wanapochukua maji kwenye kusukutua wanasukutua sawa, lakini hapa kwenye pua hapa mtu huchukua vidole vyake huvirowesha rowesha na maji, alafu huingiza vidole vyake kwenye pua. Amefanya istinshaq? Hakufanya istinshaq huyu. Maana istinshaq ni kupandisha maji kwenye pua. Ndiyo pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona katika Ramadhani anasema wabaligh fil istinshaq illa an takuna saiman, yamaanisha almubalaghatu fil istinshaq. Na kuna hikma insha Allah tutahitaji hapo, ni nini kilichokusudiwa mpaka maji haya uyavute katika nini, katika pua uyavute. Ni maji uyavute, wala sikuchukua vidole vyako vya mkono kuvirowesha ukatia kwenye pua. Chukua maji ama uyatie kawaida maji kuingie maji, ama utumie kuyavuta yale maji alafu uyarudishe. Na kusudio iliyokuwa pale, Bwana Mtume sallam anasema inna shaitana yabitu fi khayshumi ahadikum, shaitani hulala katika tundu mbili za pua, ikamsababisha mtu awe na kibri kabisa, awe na kibri katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutolewa na nini shaitani aliyokuwa katika tundu za pua hapo? Vidole havifiki huko. Maji ya udhu ndio yanamtoa, maji yaliyopandishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitani aliyolala kule ndio yanayomtoa pale. Kwa hivyo ukichukua maji katika baada ya kuosha viganja vyako viwili na kusukutua mdomo wako, maji usitumie kuchukua vidole vyako unyevunyevu wa maji, kuroa roa kwa vidole ukaingiza kwenye pua. Chukua maji yaweke kwenye pua, yaingie maji kwenye pua, ama yavute kutumia pumzi yako, alafu yarudishe mara tatu. Baada ya hapo ni kuosha uso, na pia kuna makosa tayari, japokuwa siko katika maudhui ya sala, lakini natanabahisha kidogo, kwa sababu tu katika jambo ambalo linalotusababisha tuweze kuzungumza wudhu. Kwa hivyo wakati unapoosha uso wako, kuna atul na ardh, kuna mapana na marefu, kuna urefu na mapana. Yamaanisha mapana, wakati unapochukua udhu uanzie uso wako mwanzo panapoota nywele, panapoanzia kuota nywele uanzie hapo. Ama tukianzia kisogoni tutasema mwisho panapootea nywele, ambayo itakuwa kwenye uso sasa, pasipokuwa na nywele hapo. Uangalie kwenye uso wako nywele zinaishia wapi. Hapo unaanza kuosha uso wako, ni urefu mpaka chini ya kidevu hapo, karibu kwenye koo hapa, karibu na koo pale inapoanzia kuingia kwenye mdomo. Huo ni urefu, inamaanisha ni chini ya kidevu. Utaanzia hapo nywele zinapoanzia mpaka chini ya kidevu, ni urefu wa kuosha uso. Mapana je? Mapana ni kuanzia furu'il udhun, masikio, kuanzia kwenye sikio, yamaanisha nyama ndogo iliyochomoka kwenye sikio mpaka kufikia nyama nyingine kwenye sikio lingine. Ni kuosha uso. Usioshe hafu ikawa umebakia upande, upande mwingine ukawa umebakia. Uoshe uso wako ukiwa umetimia. Baada ya hapo ni kurudi kwenye mikono na kisha kurudi kwenye kichwa. Kwenye kichwa ni mara ngapi? Kwenye kichwa ni mara moja katika kuchukua udhu, ila isipokuwa zimethibiti hadithi za Mtume sallam baadhi ambao zime mara tatu, lakini kuna baadhi inakuwa ni mara tatu, kuna mara inakuwa ni mara moja. Mara moja inakuwa ni wakati gani? Ni wakati ambapo mtu inakuwa kichwa chake hakina kitu. For example, ya kwamba nywele zake ziko wazi, ya kwamba ni kuchukua mikono yako kuirowesha kuanzia mwanzo wa uso mpaka kwenye kisogo, mwisho wa kichwa, una mikono yako miwili iliyoshikana unapeleka mpaka mwisho, kisha urudi uingize madole yako kwenye tundu za masikio na uhakikishe sikio limefanya nini, limefikia maji lote, nyuma, ndani na nje, sehemu ambapo vinaweza kufika vidole vyako. Ama sehemu pasipofika kidole chako haujalazimishwa hapo. Hiyo ni wakati ambacho kichwa chako iko wazi, ama wakati utakapokuwa umevaa amama Ni kiremba ambacho unaona labda kuvua kwake ni shida, unapitisha juu ya kiremba ama sehemu yoyote katika sehemu ambapo unapoona yani pako na nywele utapapitisha mara tatu. Na kuna tofauti wa kuosha, kwa sababu katika viungo vya kuchukulia udhu hivi vingine vote vinaoshwa, na kichwa kinaitwa nini? Ni masah. Wamsahu biruusikum. Almasah, kichwa kinapanguswa tuna unyevu unyevu, lakini viungo vingine vinaoshwa. Ndio maana sasa kichwa kikafanywa mara moja, kwa sababu hakioshwi kichwa. Naam, baada ya hapo udhu wako utakuwa mpaka kwenye miguu utamalizia. Baada ya kumalizia kwenye udhu, sasa unakuja kuoga. Sasa chukue kabla ya kuoga mateko matatu ya mkono ya maji kwenye mkono wako, unayaweka katika nini? Katika kichwa chako. Mateko matatu ya maji, mikono yako miwili unailetana pamoja, ikiwa kwamba unaogea kwenye ndoo, inamaanisha unachukua unaosha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mateko matatu. Baada ya hapo sasa unaingia unaosha upande wa kichwa. Wakati huo unatumia vidole vyako kwamba kusugua, kuhakikisha kwa kila sehemu katika mwili, katika kichwa maji yamefika, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna tahta kulli sha'ri janaba, kwa kila chini ya unywele kuna janaba. Kwa hivyo hakikisha maji yafike hapo, unasugua kichwa chako vizuri. Baada ya hapo unaanza kuoga kwa hali namna hii tutakavyoielezea. Inajuzu ama inafaa kwa kugawanya mwili sehemu mbili ama sehemu nne. Utakapoigawanya sehemu mbili, inamaanisha kwamba utaanza kwenye kichwa chako upande wa kulia kuoga, utakuja kwenye kifua chako upande tumbo, na utarudi tena mgongoni tena utakapoosha. Ndiyo maana tukasema katika sehemu za siri zile ujaribu kuziosha vizuri, hautohitaji kuja kuzigusa tena, kwa sababu utakapogusa wudhu utakuwa umeharibika. Japokuwa katika madhhabu ya Hanafi wanasema hata kugusa katika sehemu za siri hakuharibu wudhu, kwa sababu ni kiungo katika mwili wako. Hivyo ndivyo ambavyo wanaponini, lakini sisi hatutosema hivyo, tunasema kwa kugusa kiungo chako cha mwili udhu wako utakuwa umeharibika. Ndio maana uoshe sehemu hizo, tukasema vizuri uzioshe, ili pasihitaji mara nyingine uje upakuguse tena. Maji yapite tu, lakini mkono wako usifikie. Kwa hivyo utakuwa umeishia katika sehemu ya kwenye kiuno, kisha utarudi tena katika mkono wa kushoto tena, kisha upande wa kushoto mpaka kufikia kwenye kiuno, kisha utarudi kwenye mguu tena wa kulia mpaka mwisho, kisha utakuja kwenye mguu wa upande wa kushoto mpaka mwisho. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili unaweza ukaugawanya, tuliugawanya sehemu nne hapo. Hali ya pili unaweza ukaugawanya sehemu mbili, ya kwamba utaosha upande wa kulia mpaka mguuni, utakuja tena upande wa kushoto mpaka mguuni. Tuangalie katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna gani ametufundisha namna ambapo ya kuoga, kwani yeye alikuwa ni mwalimu wetu, na mabibi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao ndo wanachukua siri za kwenye nyumba pale, ama mafundisho yaliyokuwa ndani ya nyumba na kututolea sisi tuliokuwa nje, tuliokuwa na njaa na mahitaji kama hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah, wafundisheni watu yale yanayosoma katika nyumba zenu katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Aisha radhiallahu anha, anasema nini? Idha ightasala min aljanaba, kana Rasulullah sallam idha ightasala min aljanaba, Bwana Mtume Muhammad sallam akioga kwa ajili ya janaba, yabda'u fayaghsilu yadayhi, alikuwa anaanza kuosha mikono yake. Ni kama vile tulivyosema, osha mikono yako kwa ukamilifu, sio viganja. Thumma yafrughu biyaminihi ala shimali, kisha hutingiza mkono wake ule katika nini? Katika ndoo ama katika chombo kama kile, kuteka maji kuweza kufikishia katika mkono wake kushoto, ili uweze kuosha katika sehemu zile za siri. Fayaghsilu farjahu, akiosha sehemu yake ya siri. Thumma yatawadda, kisha akichukua udhu. Thumma ya'khudhu alma, akichukua maji. Fayadkhulu asabi'ahu fi usuli sha'ri, akiingiza madole yake katika chini ya nywele. Thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanatin, Akiteka mateko matatu ya maji akiweka katika kichwa chake. Thumma afadha ala sa'iri jasadihi thumma yaghsilu rijlaihi, kisha akioga katika mwili wake wote, mwisho akimalizia akiosha miguu. Hii ni katika hadithi ya Aisha, ndiyo tuliyosema. Tutaisoma hadithi ya pili alafu tuangalie wanavyoni walisema nini. Maimuna bintul Harith anasema, na yeye pia ni mke wa Mtume wa sallam, anasema wada'tu li Rasul sallam wudu aljanaba, nimemwekea Mtume Muhammad sallam maji ya nini? Ya janaba, ama maji ya kuchukulia udhu wa janaba. Fa akfa biyaminihi ala yasari, akateka maji kwa mkono wake wa kulia kwa kumwagilia mkono wa kushoto, marataini au thalatha, mara mbili ama mara tatu. Thumma ghasala farjahu, afwan, fa akfa biyamini ala yasari, akatoka maji kwa mkono wake wa kulia kupitia mkono wa kushoto mara mbili ama mara tatu. Thumma ghasala farjahu, kisha akaosha nini? Tupu yake. Thumma daraba biyadihi al-ard, akapiga mkono wake katika ardhi, mgongo wa ardhi, au al-hait, ama katika ukuta, marataini au thalatha. Thumma madmada wastanshaka, kisha Mtume akasukutua na akapandisha maji puani. Thumma ghasala wajhahu wa dhira'aihi, aliosha uso wake na viganja vyake. Thumma afadha al-ma'u ala sa'iru jasad ala thumma afadha ala ma'u ala ra'sihi, kisha akamwagilia maji kwenye kichwa chake. Thumma ghasala sa'iru jasadihi, kisha aliosha mwili wake wote. Thumma tanaha, alisogea, ghasala rijlaihi, akaosha miguu yake. Baada ya kuoga, maanisha alisogea sehemu pengine akaosha miguu yake. Fa ataituhu bi kharqa falam yarudduha faja'ala yanfudhu al-ma'a biyadihi, nikamletea kitambaa taulo aweze kujifuta. Mtume hakulikataa, akalichukua akaliweka sehemu nyingine, akajifuta maji kupitia mkono wake, hakujifutia hii taulo. Hadithi sasa inasema nini? Kwanza hadithi ya iliyopita na hadithi ambayo tuliyosoma saa hii ziko na faida. Hadithi ya kwanza imetaja ya kwamba imewafikiana katika hadithi ya kwanza na hadithi ya pili imewafikiana kwa kuosha kwamba mikono, hili aliosha mikono na huyu akaosha mikono, ama mara mbili na mara tatu imewafikiana. Ama hadithi ya pili imetaja baada ghasli liyadaini ghasala farjahu, ameosha baada ya kuosha mikono yake akaosha tupu yake, iwafikiana. Thumma masaha yadayhi bi ardhin, hapa ndipo ilipotofautiana katika hadithi ya pili ya kwamba ameosha mikono yake. Katika hadithi ya Maimuna anasema aliosha mkono yake, alifanya nini? Alipiga mkono wake katika ardhi. Wanasema wanavioni kwa sababu ya kupiga mkono wake katika ardhi baada ya kuosha tupu yake ni kuweza kuondoa uchafu ambao uliokuwa umebakia katika mikono yake. Na hapo ndipo tuliposema osha mikono yako kwa sabuni ili uweze kuondoa katika uchafu uliobakia. Ama katika hadithi katika faida ya tatu inasema baada Mtume Muhammad sallam ya kwamba kuosha mikono yake na kuosha mikono yake aliosha tupu yake ama sehemu zake za siri. Kwa sababu aliosha nini? Aliosha kwa sababu alikuwa anahitaji wakati anapooga asiguse katika ile sehemu, kwa sababu amechukua udhu na ule udhu ndio anataka kusalia. Kwa hivyo udhu utakayochukua katika janaba unaweza ukausalia. Katika faida ya nne imetaja kwamba Mtume sallam amechukua udhu wa swala. Katika hadithi ya Aisha anasema amechukua udhu wa swala. Katika hadithi ya Maimuna inasema ya kwamba Mtume sallam afanya nini? Amechukua udhu baada ya kuoga kumaliza ndiyo aliosha miguu mara ya mwisho. Wanasema wanavioni haimaanishi ya kwamba hakuchukua udhu kamili. Udhu kamili aliuchukua, lakini inaonyesha sehemu ambapo alipoogea palikuwa na nini? Palikuwa na uchafu. Baada ya kuoga kumaliza ndiyo Mtume Muhammad sallam alisogea ili kuosha ile miguu kwa kuondoa ule uchafu ambao uliokuwa umebakia katika miguu. Naona wakati unakuwa unaenda, nitamalizia katika hii hadithi ya mwisho utofauti wa mwanamume na mwanamke kuoga. Hapo wanashabihiana ama wanafanana mwanamke na mwanaume katika kuoga, ama tofauti ndogo vile tunavyojua wanawake wanakuwa na nywele nyingi. Wanawake wanakuwa na nywele nyingi na mara nyingine nywele zao zinakuwa zimesongwa ama zimesukwa. Je, hali yao itakuwa namna gani? Ni lazima wazifungue ama anaweza wakaoga wakiwa nywele zao zimesongwa kama hivyo ama zimesongwa? Tunasema naam, wanaweza wakaoga bila ya kufungua nywele zao. Inatofautiana na haidhi. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, katika masiku yanayokuja tutakuja kuzungumzia katika masala ya haidhi na nifasi biidhnillahi albari. Kwa hivyo katika kufungua nywele zao, kwa sababu mwanamke mapambo yake ni kusuka nywele, na mwanamke ni nywele, awe na nywele, tofauti na wanawake waliotangulia ma.com ambao wenye kunyoa nywele. Uislamu mwanamke abaki na nywele, ndiyo mapambo yake ya mumewe. Kwa hivyo ikaondolewa mashaka ya kwamba asiweze kuzifungua zile nywele kwa sababu anahitaji atakapoambiwa zifungue. Yamaanisha janaba ni kitendo ambacho kinawezekana labda kwa kila usiku kikatokezea. Sasa ikamsababisha huyu mwanamke kwa kila usubuhi anasuka, anafungua, na jioni anafanya nini? Anafungua. Katika hadithi ya Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha anasema Bwana Mtume sallam anauliza, inni imra'atun Ummu Salama anasema inni imra'atun ashaddu sha'ra ra'si afanqudhuhu lilghusl aljanaba, mimi ni mwanamke ambao nywele zimesongwa za kichwa changu, je, nizifungue kwa ajili ya janaba? Mtume anamwambia la, inama yakfiki an tahutha ala ra'siki thalatha hafayatin, inakutosheleza yani utukue mateko matatu uyaweke kwenye kichwa chako, inakutokezea hapo insha Allah. Afwan, na pale nilipoteleza inatokana na nafsi yangu, na niliposawazisha insha Allah ni kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo ambapo nitakapoishia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru kwa muda wako, na kwa kweli mada ilikuwa ni nyeti kabisa, na nashukuru kabisa umezungumza kwa fasaha. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipa kila la kheri. Naam. Nafikiri kwa sababu ya muda tena ndio umesharepa Sheikh, sijui kama unaweza kutupa muda wa maswali kabla dakika 30 hivyo au chini hapo kidogo
Naweza nikawapatia muda niko nao wa kutosha, hata saa moja linaokuja niko nao.
inshallah.
Naam.
Basi kwa sababu ya muda ndio sisi tunachukua 30 mpaka saa 4 kwa majira ya huku ni upande wa East. Kisha tunakamilisha nini kipindi chenyewe. Kwa hiyo kama kawaida yetu ni kwamba ndugu zangu Waislamu, maswali yanakaribishwa kwa muda huu, na tunakuombeni kama kawaida mtumie namba zifuatazo kwa kutuma ujumbe mfupi tu, tufungue laini yako na upate kuuliza swali lako kwa Sheikh. Inshallah namba zenyewe ni 202 262 5134. Hii ni namba ambayo kwamba huwa mara kwa mara inakutumia message kuhusikana na tangazo la halaka. Kwa hiyo unaweza kutumia namba hiyo ili utume ujumbe wako, tufungue line yako ili muulize Sheikh swali direct. Na ama dada zetu ambao wengine wanaweza kuwa wanasikia aibu kuuliza maswali yao, bila shaka tunaombeni unaweza kutuma message zenu kwenye simu au maswali yenu kwenye message, tukaisoma inshallah kwa Sheikh na akapata kujibu. Namba nyingine bila shaka ni kama kawaida ni 512 627 7009. Naam, karibuni ndugu zangu Waislamu, maswali yanakaribishwa katika muda huu. Naam, swali la kwanza naona inatoka ndugu yetu Sheikh Moji Hakizimana Musa kutoka maeneo ya Arizona. Naam, nilifungue laini yako ili uulize swali lako inshallah. Naam, karibu Sheikh, laini iko wazi.
Ya naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya, kwanza nitaanza kutoa shukrani nyingi za dhati kwa ndugu yetu Sheikh Hussein huyo.
Naam, Sheikh Hussein Malande.
Ndiyo, Mungu akulipe kila la kheri ndugu yangu.
Amin. Pamoja.
Yeah. Mimi niko na kama swala mbili tatu hivi yani, na pengine naweza kusema labda sio swali, labda baadhi ya hilo ni moja au mawili, pengine labda naweza kwa sikuelewa tu vizuri, labda nieleweshe vizuri.
Alafu moja la haraka haraka tu nilitaka, kuna kifungo uliozungumza ya kwamba kuna wakati mtu analala anaota kama anafanya mapenzi. Anaota kama anafanya mapenzi.
Sheikh, arudisha kidogo, sijasikia vizuri.
Nasema kuna wakati mtu analala anaota kama anafanya mapenzi, ni kama sikukunukulu vibaya, nikasikia kama yaweza kuwa ni jini mashaitani hao wamejigeuza kuja kufanya mapenzi, kwa kiume kama wewe ni mwanaume, lakini yakawa yamekujia ya kike, na kama wewe ni mwanamke yakawa yamekujia ya kiume. Sasa swali liko hapo, yupo mtu kila mara kwa mara anakuwa akilala mwanaume anaota anafanya mapenzi. Nilitaka kujua labda ikitokea hivi dawa inakuwa ni ipi ili asilale naota na ndoto za kama nivyo, kama ni majini, kama anamjia, tupate dawa yani, kwa sababu hapo sikusikia wanatoa dawa. Hiyo ilikuwa ni swali namba moja. Alafu na namba mbili, mimi nilikuwa upande wa Qur'ani, hiyo bismillah kuisema ni nini, kuisema unapokuwa ndani kuna ushahidi ambao umetoa. Sasa bismillah chooni, lakini inapokuwa Qur'ani na yenyewe inakuwa ni kwa sababu bismillah ndio Qur'ani. Mtu kudurusi Qur'ani hapo inaweza kujuzu kwa kupitia ushahidi ambao umetoa, kwa sababu bismillah yenyewe tu ni kama ni mwanzo wa Qur'ani. Alafu labda nisiwachoshe watu sana kwa sababu muda nimesikia ni mdogo sana, nimalizie na hili la mwisho. Nilikuwa na masuala kama matano sababu mada ilikuwa ni mada nzito na ni mada nzuri. Nimekunukulu tena nasema kama kutoa maji ya uzazi kwa kupitia mkono wako ni haramu, imeharamishwa. Kwa vijana tunaita konyeto kwa lugha maarufu. Sasa inapofikia huko na mke ndo katika kucheza cheza, kwa wakati mwingine unafikiaga pengine mke yuko katika hali ya kike, mnacheza cheza, lakini kwa kusema akumalizie kabisa, yeye mwenyewe ndo anachukua mkono anasema akuhidhie ili umalize kabisa kupitia mkono wake, akakupigia konyeto. Hapo napo inakuwa ni vipi? Ingaiki ni ile haramu au vipi? Ikipatikana fursa niko na wengine mawili ya ziada. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza swali namba moja tukasema, ama muulizaji wetu kama sikosei ameuliza kuhusu ya kwamba mtu aliyokuwa anaotaota kwa kila usiku ya kwamba anafatwa na mwanamke wa kijini, dawa yake ni nini? Kama sikosei, inshallah Sheikh Umar unaweza kunisaidia. Dawa ameuliza dawa ni nini?
Ndio, ni kweli umepatia kabisa.
Naam, tutasema alhamdulillah. Kwanza tuseme mimi mimi pia ni tabibu katika hali kama hizo ambazo mnazozisema. Inshallah niko na ujuzi nao, Mwenyezi Mungu amenipa fahamu ambao kidogo. Ninasema kwanza mtu kama huyo kwanza ni ana hatari ambazo zitakazozimkabili pindi hali hiyo itakapoendelea kama hivyo. Jambo la kwanza tutasema kwanza ni majini, kama vile alivyouliza muulizaji mwenyewe ni majini, na jambo linalofaa ni kusomea ruqia. Ruqia ni kisomo cha Qur'ani ambacho kimechaguliwa ndani ya Qur'ani. Naona katika ma YouTube ambapo unapofungua unaweza kuvipata, lakini ni ufafanuzi wa hali mkubwa sana ambao unahitajika. Insha Allah naona nitaweza kufupisha kutokana na muda. Unaweza ukachukua namba yangu kwa Sheikh Umar na nitaweza kukupatia ufafanuzi zaidi insha Allah. Nitasema ya kwamba ni jini ama ni majini, na ni jini la kike ambao wanaoliita wenzetu jini mahaba. Jini mahaba huyu pindi atakapomwacha huyu bwana kuwa hali na kama hii, itamfikishia hali ambayo pindi atakapokaribia, akiacha hii hali iendelee kwa muda mrefu, itamfikishia bibi yake ashindwe kumwendea. Hiyo kwamba amekuwa hanifi ama anashindwa kufanya kazi. Atajisikia hisia atakapofikia kwenye kisima kunywa maji. Naongea na kidogo najaribu kufunika. Atakapofikia kwenye kisima ya kwamba achote maji anywe, basi hakuna mtu, mzee amezima. Hali kama hiyo ndio itakapofikia pindi hali hiyo atakapoiacha ikikaa muda mrefu sana.
Inahitaji katika kisomo cha Qur'ani inshallah, kwa ufafanuzi zaidi inshallah, kama vile nilivyokuambia Sheikh Umar yuko karibu, huyo mtu unaweza ukampatia namba yangu ya simu inshallah, naweza nikamfafanulia zaidi ama ni jambo gani naweza kulifanya. Ni vizuri zaidi upate mtu akusomee kisomo cha ruqia.
Inshallah.
Ama tumesema swali namba 2 umesema kwamba kusoma bismillah ni mojawapo katika Qur'ani.
Naam.
Ni kweli. Je, inafaa kusoma Qur'ani ndani ya choo? Tutasema kusoma Qur'ani ndani ya choo haifai. Kusoma Qur'ani ndani ya choo haifai kwa sababu bismillah ili umeitumia kwa dhikri, umeitumia kwa ajili ya ni dhikri ama ni dua ya kutenda jambo fulani. Ni kama vile ambapo mtu ambapo anapokutana na mke wake kuna dhikri fulani ambazo anazozifanya. Ama wanavioni walizungumzia baada ya ikhtilafu yao ndefu, mwanamke ambaye aliyekuwa na hedhi anaweza kusoma Qur'ani, hawezi kusoma Qur'ani. Ikhtilafu iliyokuwa ndogo, wakasema je, wakati anapolala kuna askari ambazo ziko na Ayatul Kursi na Rabbi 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 Nas Rabbil Falaq na Al-Ikhlas. Wanasema anaweza akazisoma kwa sababu wakati ule anazitumia kama dua wala hazitumii kama Qur'ani. Kwa hivyo tutasema ya kwamba bismillah uliyoitumia wakati unapochukua udhu ndani ya choo ulitumia kama dua wala hakuitumia kama Qur'ani, ama kusoma Qur'ani ndani ya choo haifai. Jambo la pili, la tatu ambao umezungumza kwamba ni kuhusu mwanamke ambaye kufanya punyato, najua kama hivyo katika lugha ya Kiswahili, sijui lugha imetamka namna gani, wanaita kama punyato, ama ni kutumia mkono kuweza kujiletea katika haya maji ya nini kujiletea, na ni wakati ambapo mwanamke ambao yuko katika hali yake ambao sio ya tahara. Tulisema kwanza, hata kama ifikie kwamba mke wako kuweza kutumia kwamba aweze kukushika mkono wako, hakuna sheria ambayo iliyokuruhusu mwanamke ambayo yuko katika eda ya mwezi kuweza kufanya harakati kama hiyo, ni haramu. Lakini istimtaa, kugusana gusana, yani isiyokuwa katika sehemu hizi ambayo anasema fauka surra, juu ya kitovu unaweza kufanya, usishuke chini, ni istimtaa. Ama kufikia mwanamke yeye pia atakapokufanya harakati kama hiyo, ni hali ni kama ile ile ambayo iliyoharamisha, wala hakuna tofauti kati ya mkono wako wala mkono wa mwenzako. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, shukran.
Nadhani
Naam. Nashukuru kwa majibu yako hayo. Endelea na kupokea maswali inshallah. Swali la kufuata linatoka kwa ndugu yetu Kiza Alfan kutoka maeneo ya Texas. Hebu nifungue laini yako ili upate kuuliza swali lako inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi na swala nataka unielekeze vizuri. Swala lenyewe linaelekea mada yenyewe umetoka kutupa kwa hivi sasa. Kwa mfano, uko na mke wako kitandani, mnacheza, amevaa nguo na wewe pia umevaa nguo, mkono haukugusa sehemu ile wala haukutoka na yale maji ya nne. Je, mtu unaweza ukakoga janaba?
ni hilo peke yake.
Hilo peke yake
Naam, maji ya kutoka naona tulizungumza katika mada, ndani ya mada tulizungumza, kama ulisikiliza vizuri, tulizungumza ya kwamba maji ambayo yanofaa kukoga ni maji ya katika sampuli ya nne ambayo tuliyoitaja peke yake. Ama haya mengine yatakayotoka, maji haya mengine ambayo ni kama Scott, ambayo yanayotanguliza haya ambayo haya hauto, ni hukumu yake ni hukumu ya mkojo. Kwa hivyo vile ambavyo utakavyotumia na mkojo ndivyo utakavyotumia. Mkojo ukifika kwenye nguo itakuwa nguo inabidi ifuliwe, itakapofikia kwenye mwili lazima upaoshe ile sehemu. Hukumu yake ni hukumu ya mkojo, haichukui hukumu ya kwenda kuoga janaba.
mkojo ili. Naam, pia mlicheza naye mkapandiana mkafanya nini, lakini mikono haikugusa na sehemu kwenyewe.
Wallahu a'lam. Nilisema hata kama mkono utagusa, Atakapokugusa mkono katika sehemu yenyewe na wewe ukamgusa sehemu katika mkono katika sehemu ambazo zake za siri, lakini hayakutoka maji ya sampuli ya nne, hata mtakapogusana yakitoka haya maji mengine yasiyokuwa sampuli ya nne, basi haikuwajibu kuoga janaba. Kama ukipenda mwenyewe utaoga tu mwenyewe kama mapenzi yako, lakini si kuoga kwa janaba. Sijui kama swali lako nimelifahamu hivyo.
Shukrani, nimeelewa kabisa. Hapo ndio nilikuwa na tatizo kidogo. Nashukuru.
Naam.
Naam, naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran. Swali ni kufuata ndugu yangu shekhe wangu. Muulizaji anauliza kwamba simtaji jina, anasema kwamba shekhe kwanza anatoa shukrani zake, shukrani za dhati kwa shekhe kuzungumzia mada hii, kwa kweli ameelimika sana, na anasema kwamba katika mada ulizungumza kwamba itakavyokutana vilivyotahiliwa viwili, basi lazima janaba uoge janaba. Sijui nafikiri nilizungumza leo, lazima uoge janaba. Sheikh anasema sasa, Sheikh, mimi najua kilichotahiliwa kimoja kwa upande wa mwanaume hiyo inafahamika, lakini mwanamke je, na yeye anatahiliwa au alikuwa anataka kufahamu kuhusu hilo?
Naam.
Naam.
Swali lake liko kwenye kutairiwa, naona kama vile ninavyofahamu hakuna ishkali na katika kutairiwa.
Ndiyo.
Tutasema naam, mwanamke anatairiwa na mwanamume anatairiwa. Ndiyo mafumu ya hadithi idha altaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu, vitakapokutana vilivyotairiwa viwili basi vinawajibu kuoga. Ila isipokuwa unaona kuna wenzetu ya kwamba dunia leo inapiga kelele katika kutairiwa wanawake,
Naam.
na tuseme kwamba ni sababu ambazo baadhi ya Waislamu ambazo wanaozitenda ambazo wasiofahamu misingi ya kisheria vizuri. Wanasema wanavioni kama katika hadithi ya Umm Atiya radhiallahu anha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa hukumu ambayo ya kutairi. Inaonyesha kwamba kabla ya Uislamu Warabu walikuwa wanatairiana, lakini walikuwa kutairiana huku wanapotairiana kulikuwa ni kutairiana kukupita mipaka. Uislamu ukaja ukasahihisha baadhi ya mambo, kama vile tunavyoona kwamba harusi zilikuwa zinafanyika kabla ya Uislamu, lakini Uislamu ulipokuja ukaja ukasahihisha ni ndoa gani inayofaa, ni ndoa gani isiyofaa. Naam, ni mtu gani anaofaa kuolewa na mtu gani asiyofaa kuolewa. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo alivyofundisha Bwana Mtume sallam katika kutairi. Anamwambia Ummu Atiya radhiallahu anha, anamwambia hiddihi wala taqdahi, anamwambia hiddihi wala taqdahi, anamwambia hicho kisu kionjeshe wala usikate, usipanguse kukata. Inamaanisha maana ya kuonja, wakati wa kina mama wanapopika wakitia viungo katika vyakula, wanaonja kupitia katika sehemu ya mbele ya ulimi, wanaonja kupitia katika mbele ya ulimi kuweza kujua ile taste ya ladha ile ya ile viungo alivyovifanya. Kwa hivyo Mtume anatoa amri ya kwamba kisu kiweze kuonjeshwa. Inamaanisha katika kuonjesha kile kisu kisikate, kionjeshe, ni punje ndogo ambayo haitoleta effect ya aina yoyote. Wanavioni wanatafsiri wanasema kwa sababu mwanamke ni mwenye matamanio makubwa zaidi, ni mwenye shahwa nyingi zaidi kuliko mwanamume, na kuonjesha huko hakutoweza kumpunguzia jambo lolote katika shahawa zake. Ndio maana wenzetu wengine unaona kwamba mashakili katika nyumba zinakuwa iko nyingi sana. Mtu yuko na bwana anakimbiza bwana mwingine nje kwa sababu shahawa zimemzidi na bwana aliyoko ndani ya nyumba anashindwa kuitimiza. Wengine wananunua masanamu mengine ambao bwana atakapomaliza haja yake na yeye anakuja kumalizia kwa masanamu, kwa sababu bwana ameshindwa kufikia katika harakati ambazo za kuweza kumridhisha mke wake. Kwa hivyo Uislamu ukaona kwamba hali hii ni hali ya hatari kabisa, zipunguzwe kidogo ambazo zisiweza kumletea shida yote. Kwa hivyo mwanamke na mwanaume wanatahiriwa katika sheria yetu Uislamu, wala hakuna makosa.
Lakini habari ya kukwangura, kakwangure, katafute sindano, damu imemwagika, mpeleke hospitali, yale ni makosa yaliyokuwa wazi kabisa ambayo Uislamu hauruhusi wala hauridhiani nao. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shukran. Nataraji muulizaji amefahamu, na ikiwa kama kuna lolote ambayo kufahamu bila shaka atatufahamisha inshallah. Naam, swali ni kufuata pia imetoka katika njia ya message, inasema kwamba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh, tunashukuru kwa waadhi ambayo umetutolea jioni hii. Anauliza kwamba ikiwa nguo imepatwa na manii, je, twaweza kuswali nayo? Kisha ni mambo gani ambayo ni haramu kuyatekeleza kwa mwenye janaba? Naam, hayo ndio maswali yake.
Naam, nguo iliyofikiwa na manii utakapoipangusa unafaa kuiswalia, kama vile hadithi iliyotajwa na Aisha radhiallahu anha, anasema laqad kuntu afruqu min thawbi Rasul sallam farqan fayusalli fi, alikuwa anavunja vunja manii ambayo iliyokauka. Kwa hivyo manii yale ni tahara. Kwa hivyo kama manii ni tahara, hakuna shida kuisalia kwake, hakuna shida. Lakini ni vizuri hebu pachukue hiyo sehemu paoshe oshe kuondoa hiyo athari. Lakini usipoiondoa kuna shida yote, usipoiondoa hakuna shida yoyote, na sala yako itakuwa iko sahihi. Hiyo ni swali, jambo la swali la kwanza. Swali la pili ilikuwa nini, Sheikh Omar?
Naam, swali la pili anasema kwamba ni mambo gani
Naam,
ambayo ni haramu kuyatekeleza kwa mwenye janaba?
mambo ambayo yaliyokuwa ni mwenye janaba kuyatekeleza, kusoma Qur'ani haifai, kusoma Qur'ani haifai mwenye janaba kukaa kwenye msikiti, mambo kama hayo, kusoma Qur'ani na kuweza kufanya tawaf, i'tikaf, mambo ambayo ya kiibada ibada ambayo haifai.
Haramu.
Lakini inafaa ikiwa kuna janaba, anaweza akakata kucha zake, anaweza akanyoa nywele zake, anaweza akaenda kazini, akaenda sokoni akatumika, hakuna shida yoyote atakapochukua wudhu, anachukua wudhu. Ndivyo ambapo alipoulizwa Bwana Mtume sallam, ayarqudu ahaduna wa huwa junubun, anaweza akalala mmoja wetu akiwa kuna janaba?
Naam.
Anasema naam, idha tawadda, atakapochukua wudhu kajisafishe katika sehemu hizo za athari za manii, unachukua wudhu, basi unaweza ukaenda sehemu yote katika harakati zako, unaweza ukaenda ukazifanya zikiwa muda wako haukutoshelezi kwenda kuoga, kwa sababu tutaona Abi Huraira radhiallahu anha alikutana na Bwana Mtume sallam katika mji hali ya kuwa anatembea. Abi Huraira alikuwa na janaba. Mtume anamwambia Abi Huraira, anasema nimekutana na Mtume, nimeona haya kuweza kumsalimia Mtume hali ya kuwa niko na janaba. Mtume alimuona, kumbe Abi Huraira alihepa, akaenda akaoga. Alipokuja ambia, aina kunta ya Aba Huraira, ulikuwa wapi? Anasema kuntu junuban fastahyitu an ujalisak, nimeona haya niweze kukaa na wewe ama kukutana na wewe hali ya kuwa niko na janaba. Mtume anasema subhanallah, innal muslim na innal mu'min la yanjis, Muislamu hawi na najasa, hayyan wala maitan, akiwa hai wala akiwa amekufa, Muislamu si najasa, wakati wote ni tahara. Kile kitendo ulichokifanya sheria ilikupatia kwamba wewe uweze kujitaharisha kwa namna hii, lakini haikumaanisha kwamba uko na nini, uko na janaba. Kwa hivyo tutasema haifai kuingia katika sehemu za msikiti, haifai kusoma Qur'ani kwa mwenye janaba. Lakini unaweza ukawa na janaba, uko na janaba ya mke huyu, ukamwendea mke mwingine ambaye ni mke wako tena bila kuoga kwa kiogo kimoja, bila kuoga, ukaenda baada ya kukutana ya kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukaenda ukaoga kiogo kimoja. Bwana Mtume sallam ilithibiti kwake kwa kuwapitia wanawake wake wote kwa kuoga kiogo kimoja peke yake, ama kwa kuoga yani kiogo kimoja. Kwa hivyo inshallah tutasema kwamba kusoma Qur'ani, kukaa katika misikiti na kufanya tawafu, itikaf, mambo kama hayo ambayo hayafai kwa mwenye janaba. Mambo yote ambayo yanayoshurutishwa mtu awe ni tahara hayafai kuyafanya. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, hapo hapo Sheikh ningeongezea kidogo, na ikiwa kama una janaba na labda ukatoka nje, labda kwenda sokoni kwenye maemezi au labda kazini, unaruhusiwa kufanya hivyo kabla kuoga janaba, au unaweza kuchukua tu udhu ukaenda baadaye ukaoga janaba baadaye baada ya kurudi?
Unaweza ukiwa una janaba yako, wakati for example umelala ukasema nitaoga asubuhi, ulipoamka unaona kumebakia dakika 10 ambazo hizo dakika 10 na dakika 15 na za kuendea kazini na zimeisha. Utachukua udhu na utapanda gari yako uende ukafanya kazi yako. Unaweza kufanya kazi yako bila kuwa na shaka yote, na hatutasema umefanya makosa, kwa sababu Abu Huraira alikuwa anazunguka hali ya kuwa yuko na janaba akiwa anakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo Mtume alimwambia subhanallah, ya kwamba alistaajabu kwa sababu Abu Huraira alidhania ya kwamba huwezi kusalimiana na mtu mtukufu kama hivi hali ya kuwa uko na nini, uko na janaba. Anasema fastahdaitu an alqak an ujalisak, nimeona haya nikae na mtu kama wewe hali ya kuwa mimi siko na nini, siko tahara, ndio maana nikaenda nikaoga. Mtume alimjibu nini? Subhanallah, ni kiongezi cha kustaajabu. Amwambia subhanallah, innal mu'mina la yanjis, Muislamu hawi najasa hayyan wala mayitan, akiwa yuko hai wala akiwa amekufa, Muislamu hawi na najasa wakati wote, Muislamu ni tahara. Kwa hivyo katika hadithi aliyoulizwa Bwana Mtume sallam, anaweza kalala mtu akiwa na janaba? Anasema naam, wakati atakapofanya nini, atakapochukua wudhu. Kwa hivyo kuna baadhi ya ibada ambazo zinazostahiki kuzifanya asiweze kuzifanya kwa sababu yuko na janaba, lakini kwenda sokoni, kutumika, kwenda kazini, anaweza kwenda na wala hakuna madhambi ya aina yote aliyoyatenda akifanya hivyo. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, shukran. Shukran Sheikh. Kuna maswali mengine ambayo yamekuja, lakini naona kama ni maswali ambayo kwamba uliyazungumzia kwenye mada. Unaona? Na kama mathalan anauliza kwamba mtu akijiotea lakini hakuna dalili ya manii, lakini yuko na shaka ataoga janaba, labda kwa sababu labda kuzungumzia kuhusu shaka, anasema kwamba yeye ana shaka na lakini hakuona dalili yoyote kwamba kumekauka hiyo sehemu. Unaona?
Naam.
Na ni mambo gani
Hiyo tulizungumzia. Naam.
mambo gani yanawajibika mtu kuoga janaba? Ndio swali lake. Naam, shukran.
Mambo yanawajibika kuoga janaba, naona sijui kama muda unatosha, tuliyazungumza mwanzo wa darsa. Mwanzo wa darsa ndio tulizungumza ni jambo gani ambao kabla ya kuoga, ni jambo gani linalosababisha kuoga.
Naam.
Insha Allah tungependa labda kama hata nini aweze kurudi huko kwa kuangalia muda na maswali ya watu wengine, ama akiwa ameota bila kuona maji ya aina yoyote, basi hafai kuoga, yeye ni tahara. Atakapokuwa labda amekuja kuona baada kuamka tena akaja akaona kwa huku nyuma, basi yabidi aoge janaba. Lakini ikiwa ni shaka peke yake na sehemu pamekauka, hafai kuoga janaba, ni tahara.
Naam, shukran. Yeah, bila shaka nafikiri mengi zaidi
Hayo mengine yarudi katika nyingi.
anaweza kuyapata hata kwenye record inshallah, YouTube au kwenye audio inshallah. Kwa sababu ni maswali ambayo uliyazungumzia hapo kabla mwanzo kabisa. Naam. Swali lenye kufuata, muulizaji anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran kwa waadhi ambao umetutolea. Anasema kwamba sehemu ya siri ya kiume au ya kike ni kiungo miongoni mwa viungo vya mwanadamu. Kwa nini ukijigusa baada ya kutawadha unatenguka udhu? Usinitaje jina basi inshallah ndio hivyo anasema. Umelifahamu Sheikh?
Na nimelifahamu ni kwamba amesema ya kwamba sehemu ya viungo vya siri ni miongoni katika mwili.
Naam. Naam.
Tutasema sheria ndiyo iliyo, kwa sababu hata wewe mwenyewe katika fahamu yako hicho kiungo Mwenyezi Mungu amekiweka tofauti na viungo vingine, ni sehemu katika sehemu ya mwili wako. Inawezekana ya kwamba katika sehemu katika mwili, sehemu hiyo itakapokuwa ikiwa wazi utajisikia shida zaidi kuliko itakapokuwa sehemu nyingine pako wazi. Kwa hivyo panaonyesha hapa wanaita aura mughallama, ni aura ambayo iliyokuwa ngumu. Unaona wenzetu wanasema ni private, sijui katika lugha ambayo yani ni sehemu ambayo ya kando kabisa. Sasa tunaona hii sehemu ilihusishwa ikawa ni ya kando, na ni katika sehemu ambacho mwanadamu katika matulizo yake wakati anapokuwa amejisikia shahawa zimekuwa nyingi, ni sehemu ambapo anapozifanya nini, anapozikadhia shahawa zake, na ni sehemu ambapo anapotolea uchafu wake katika mwili pindi ambapo utakapokuwa umefikia wakati wa kutoka. Ndiyo sheria ikaweka kwamba sehemu kama hiyo Mtu atakapokagusa nini udhu wake umefanya nini? Umeharibika. Lakini kugusa ni kugusa kwa aina gani? Wanavioni wanasema ni kugusa katika kiganja, sehemu ya kiganja ndo uyagusie. Yamaanisha mkono ukiugeuza sehemu ya nyuma, utakaposhika kwa sehemu ya nyuma udhu utakuwa uko kamili. Lakini ukigusa katika sehemu mbele ambapo ndipo sehemu tunapolia sisi, ukigusa hapo itakuwa udhu umeharibika, kwa sababu kumekuja hisia. Hapo ni sehemu panapoleta nini? Panapoleta hisia. Kwa hiyo utakapoguswa kuna hisia fulani ambapo utakapojisikia. Ndiyo sheria ikaweka hapo penye hisia hapo, ukigusa udhu umeharibika. Ukigusa kwa namna gani? Utakapogusa katika matumbo ya kiganja, ni sehemu ya mbele, ama sehemu ya nyuma. Sehemu ya nyuma ni sehemu gani imekusudiwa kugusa? Sio kuligusa nyama ya hii nyuma ama yani ya mzunguko wa tako, hapana. Ukigusa mzunguko wa tako kwa mkono wako ambao sehemu ya kulia, udhu haukuharibika. Sehemu palipotajwa ni sehemu ambapo panapotoka haja kubwa. Kwenye tundu inapotoka haja kubwa, an halaqatu duburi wanasema hivyo, ni mzunguko wa sehemu panapotoka haja kubwa. Hapo utakapokugusa kwa katika sehemu, katika kiganja cha mkono wako, itakuwa udhu umeharibika. Angalia penyewe pamefichwa pako sehemu ya ndani. Sasa hapo mpaka uchokore namna gani uweze kufikia mkono wako hapo, ndio udhu wako utaharibika. Lakini kwa kugusa kwa juu tu katika nyama hii tako, itakuwa udhu hujaharibika. Na jambo lingine, ukigusa tukiwa kuna kiziwizi pia, umevaa nguo umejikuna sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, udhu haukuharibika. Ni lazima uweze kuvua nguo. Sasa ni hali gani ambayo utakaifanya mpaka ufikie kufanya kazi kama hiyo, udhu wako ukawa umeharibika? Ni hali hatua ndefu sana utakayopitia, hata wewe mwenyewe huwezi kuifanya mpaka uingie sehemu pasiri. Kwa hivyo sheria ikaona kwamba ukishika sehemu kama hiyo udhu umeharibika. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, shukran. Swali la mwisho ni kwamba muulizaji anauliza kwamba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Sheikh, tunashukuru kwa muda wako ambao umejitolea kwa leo. Muulizaji anasema kwamba Sheikh, katika zama zetu hizi kuna na shawa, maana hizi shawa ambazo maana maji yanatoka juu hivi.
Naam.
Unapooga janaba,
Naam.
kama ulivyozungumzia kwenye mawaidha yako ni kwamba kuna unaoga upande wa kulia kwanza na upande wa kushoto, lakini ukiwa uko kwenye shawa utafanyaje? Nauliza hivyo muulizaji.
Naam, ukiwa umetumia shawa ama ukiwa umetumia ndoo kuoga, lazima wakati unapotia maji upande wa pili pia utaweza kufikia. Lakini nia yako na target yako iwe ya kwamba unakusudia upande wa kulia. Kusudia upande wa kulia haimaanishi hutochukua pazia fulani ama kizuizi fulani ukizibe ili asiweze kufikia maji upande mwingine. Yawache maji yafike, wewe kusudia sasa unaosha upande wa kulia, ukimaliza upande wa kulia, ukimaliza unaenda unakusudia tena upande wa kushoto. Hata maji yakiwa yatafika upande ule mwingine usiyajali. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, shukran. Ningependa kufahamisha watukufu wa Islam ni kwamba mada hii ya fiqh tuko tunaiandaa, inshallah tutakapokuwa tayari tutawafahamisheni. Kwa hiyo wale ambao wakupata fursa au nafasi ya kuuliza maswali yao, bila shaka inshallah hizi ni mada endelevu na mtapata fursa nyingine inshallah ya kuuliza maswali yenu. Naam. Kwa hiyo tungependa tukuishie tu hapa kwa kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wanakamati wa Halaqah kwamba tunatoa shukran kwa muda wenu ambao umejitolea kuwa nasi katika siku hii ya leo au jioni hii. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha katika Halaqah hii au kipindi hichi cha kheri, basi atukutanishe inshallah Firdaus katika pepo zake, miongoni mwa pepo zake inshallah. Naam Sheikh, tungeomba tusomee dua ya kumalizia ili tuweke kikao.
Unakusudia mimi ama kuna mwenzetu mwingine?
Naam, wewe ndio nakusudia wewe Sheikh. Naona leo. Naam, nakusudia ni wewe Sheikh.
Naam.
Naam.
Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kukumbushia kwamba kesho inshallah tutakuwa na ndugu yetu Sheikh Jamali Saleh kutoka Burundi akitoa au akidarasisha kwenye mada ambayo ina unwani ya nampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah kesho saa 4 asubuhi kwa majira ya huku upande wa East Coast, inshallah. Na kwa kweli ikiwa kama tumekosea jambo lolote ambalo mmesikia katika halaka hii, tumekosea kwa kweli, tunaomba samahani na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanye uwe mwepesi wa kutusamehe, na ikiwa kama tumepatia ni kwa kweli imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa tawfik na kufanya jambo hili inshallah. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.